Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kufungua group la WhatsApp. Namna ya kufungua group ya WhatsApp ni kitu kimoja rahisi sana. Fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, utaweza kujua namna gani utaweza kufungua group ya WhatsApp ili uweze kuwaunganisha ndugu au familia yako. Unataka utengeneze group kwa ajili ya familia au ndugu au wafanyabiashara wenzako au watu ambao mnashirikiana katika jambo fulani. Kitu cha kwanza, inatakiwa katika simu yako kuwe na hiyo WhatsApp tayari umesha download na iko activated. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufungua, utafungua application ya WhatsApp yangu yapo nimeshaifungua. Ukishafungua WhatsApp, unachotakiwa cha kwanza kabisa, juu kabisa kuna nukta tatu, unagusa pale. Ukishagusa hizo nukta tatu, utaona limekuja neno la kwanza new group. Hapo ndipo utakapobonyeza ili kufungua group yako mpya. Na bonyeza sasa new group. Ukishafungua pale katika neno new group, utaona zinakuja contact sasa, majina yaliyopo katika simu yako. Kwa hiyo sasa utachagua watu japo wawili au watatu. Hapo ndio group itakuwa umeanza nayo, uanze japo na watu wawili au watatu. Sasa hapa mimi nitachagua mtu wa kwanza ni huyo hapa Abal Kasimu, mtu wa pili Maalim Kasimu, mtu wa tatu tufanye huyo hapa Abdalla Irunga. Ushachagua watu wako watatu, unaanza nao hapo, sawa eh? Kisha chini unabonyeza kwenye mshale wa blue hapa chini unaoonyesha upande wa kulia, unafungua hapo. Ukishafungua hapo itakuletea namna hii. Hapo sasa kinachofuata inatakiwa uandike jina la grupu yako. Hiyo grupu yako inahusu nini au ungependa iitweje? Kwa mfano labda grupu ni ya familia, utaandika tu labda kwa mfano my family. Utagusa pale juu kwenye neno type group subject, utaandika pale mathalan my family. Ukishaandika jina la group hiyo namna hiyo my family, basi tayari hapo group ishakamilika. Hapo mimi nikiweka tu tiki hapo kwenye tiki ya blue hapo juu, basi imesha bali tayari. Tayari group mpaka hapo limeshakamilika. Kwa hiyo nikifunga hapa nitaliona group langu lile juu pale my family. Kitu cha pili, labda ungependa uweke picha inayoonesha grupu yenu, labda picha yoyote utakaona inakuwa itawakilisha grupu mathalan. Naam, kubadili picha au kuweka picha, tuseme kuweka picha katika grupu, utagusa hapa kwenye alama kama ya vichwa vitatu vya watu pale, utagusa pale katikati. Ukigusa hapo itakuleta moja kwa moja katika gallery. Itakapokuja gallery, utachagua pale ambapo unajua kuna picha. Kwenye neno gallery hapa chini, nagusa pale, zitakuja picha, yani kwa maana itafunguka ile gallery yangu, funguka picha. Kwa hiyo nachagua picha moja ambayo nitaona hiyo sasa itakuwa nzuri kwa grupu, itawakilisha grupu letu. Kwa mfano hapa nachagua picha moja hii ya chini pale, imekaa pale. Baada ya pale sasa hiyo picha utasogeza hii, unaweka kidole tu katikati hapa, unataka eneo lipi lionekane. Kwa mfano hapa nasogeza mpaka kiweka hapa, eneo lililo ndani ya box ndio litakalo display kwenye, litakaloonekana pale kwenye group yetu. Kwa hiyo napiga hapo done, done. Wow. Hapo sasa ile picha itatokeza pale. Umeona? Kwa hiyo sasa ili group tukifunga hivi, umeona group ni pale my family, na ukigusa hapo inafunguka namna hiyo. Ukigusa tena inafunguka na hiyo picha yake. Ukigusa tena hiyo picha inafunguka kwa ukubwa wake kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kufungua grupu la WhatsApp. Ni namna rahisi kabisa. Basi nashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Watumie watu pamoja na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Wabillahi tawfiq.